Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri sana huu hapa. Hii hapa ni recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri eh?
Yeah.
Mungu ni mwema.
Yeah. Chris, hongera bwana, na mimi hongera pia kwa mara nyingine tena kwenye kinyang'anyiro cha Tanzania Digital Awards tumetajwa kuwania kipengele hicho, lakini pia kwenye kipengele kingine cha Media Digital TV of the Year ambapo SnS pia imetajwa.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo by the way, si tushawahi kushinda ile mojawapo, kwa hiyo si wageni kwenye hizi tuzo.
Yeah.
So bila shaka panapo majaliwa pia hizi zinaweza zikaja au mojawapo. So ukitaka kwenda kutupigia kura sisi SnS, Chris au mimi, nenda kwenye www.digitalawards.co.tz /voting. Hii inakuingiza moja kwa moja, lakini unaweza kuwafollow pia Digital Awards TZ kujua wengine pia waliotajwa, vipengele vingine na vitu kama hivyo. Hiyo ni ishara nzuri kwetu, au sio?
Yeah.
Okay, so industry ya media imechangamka sana kuanzia Sheikh Mansuri alipotikisa kiberiti hivi majuzi.
Amezidi kunogesha.
Amezidi kunogesha na jina limemkaa kweli kweli.
Amezidi kunogesha.
Agawa pesa tu sasa hivi. Sawa sawa. Sasa kulikuwa kuna interview ambayo Maulidi Kitenge ilifanyiwa na IOTV wakati wanasafiri kuelekea Algiers kwenye mchuano wa CAF Confederation Cup, ambapo akaeleza safari nzima alivyohama kutoka Radio 1 mpaka kwenda EFM, EFM kwenda Wasafi, Wasafi kurudi tena EFM na kurudi tena Wasafi, au sio?
FM.
Nilikuwa naangalia interview hivi karibuni ya IOTV na Maulidi Kitenge akielezea safari yake kutoka Radio 1 kwamba ulikuwa ni uamuzi mgumu kutoka ITV kwenda kutoka ITV Radio 1 kwenda Wasafi kwenda EFM, sababu ilikuwa ni radio changa ina miezi mitatu peke yake. Then ndio hivyo akaenda Wasafi, Wasafi akarudi tena EFM, EFM akatoka akaenda Wasafi mpaka sasa hivi alipo. Kwa aliongea vitu vingi, lakini kikubwa zaidi alichokiongea ni kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond kama mmiliki wa Wasafi Media amekuwa hivi karibuni amemwaga pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwachukua wao, na akasema kwamba ingekuwa ni mpuzi wa mwisho kuweza kukataa mtonyo mrefu ambao Mansuri alimwekea mezani.
Mtonyo.
Sasa aliongea sentensi moja ambayo ikazua maswali mengi sana. Akasema kwamba ni wazi kwamba sasa hivi Diamond Platnumz, yeye anamuita Sheikh Mansour, ameiteka media ya Tanzania, au sio? Kwa hiyo nikasema tukae hapa tuiweke mezani tuongee, tuone hiyo kauli je, ina uzito kiasi gani, lakini vile vile je, ina ukweli wowote kutokana na kinachoendelea hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia wewe una mchango wako katika recap hii hapa, kipi ambacho unahisi kitakujia na kuweka katika sehemu ya comments pale ambapo tutamaliza mjadala huu katika recap hii hapa. Lakini kabla hatujazama huko, by the way, shout out sana kwa radio mpya kubwa imefunguliwa Shy Town.
No.
Unajua mara nyingi sana redio kubwa zenye mbwembwe na nini zimekuwa za mikoani. Kwa mfano kama Iringa, Ibo ndio mpaka wanafanya mpaka mitikisiko, matamasha yale makubwa makubwa, Mwanza RFA. Halafu Mtwara kwa kuna Safari nadhani, au sio? Dodoma kuna kina AFM nini.
FM.
Sasa Shinyanga kulikuwa kuna Faraja kwa muda mrefu sana. Sijui sasa hivi kama kuna redio zingine mpya ambazo ni kubwa. So wamepewa pia zawadi yao Jambo. Ila sasa wamebomoa bwana RFA
Jambo ya huyu jamaa mwenye soda.
viwanda, You can imagine.
Ah.
Imeenda Shinyanga. Okay.
Kuweka mtonyo mrefu sana.
No, jambo iko Shinyanga, yani yeah.
Yeah, headquarters ni Shy Town.
Ni Shy-Town pale.
Yeah, so kaweka yani
Ana soda sui nini. Ah, katisha.
Nakumbuka kipindi naenda Mwanza.
mtazamo kama wa Azam hivi, Bakhresa na nini.
Yeah, yani sasa unajua ulivyotaja brand, Jambo ni brand kubwa sana.
Ah, yule ana hela yule.
Anoma.
So nakumbuka hata kipindi naenda Mwanza nimekutana na makampuni ya maji, sijui juice, yani ile area yote ya kule jamaa akatawala yeye.
So huyo sasa.
Kwa hiyo can imagine kama amekuja kuwekeza kwenye upande huu wa media itakuwa sio mchezo.
Yeah. Nimependa sana kwa sababu nilikuwa naangalia video zao Wana ubunifu fulani, kuruka live, wako mtaani, watangazaji wameshika mic nzuri nini, cheki kitaa kinaendelea, jana wana ubunifu fulani mzuri sana.
Hiyo nzuri sana hiyo. Unajua kwa sababu watu wanaamini kwamba daa ndo kila kitu.
So, yeah.
Unajua watu wanakuja kuwekeza sana daa. So ikitokea watu wanafanya uwekezaji mkubwa mikoani, inakuwa ni nzuri pia hata kwa kule nao kanda ya ziwa wafikiri sana kuja huku daa, mtu anasema jambo sipo na inafanya makubwa, so ameongeza wigo umeona kwenye mikoa hiyo.
Yeah. So nilichokuwa nasema kwamba ameibomoa RFA kwa sababu amemchukua Bizo mwanangu.
Oh, okay.
Bizo, unajua Bizo alikuwa Showtime. Bizo ndo alikupa mimi, alinipa show ya kwanza kama msanii.
Okay.
Hiyo ni yes.
Wakati una rap. Okay.
Hiyo ni 2004 na ngoma yangu moja hivi hit single inaitwa Bila Wewe hiyo.
Ah.
Kanipa show Maswa. Unajua alinipa kiasi gani?
Eh.
30,000.
Ah.
Hiyo ndo pesa.
Lakini 30,000 kipindi hicho ilikuwa ni hela kubwa.
Leo uliperform kabisa jukwani yani.
Ni perform rusha watu. Mwanangu Bizo ndo akanipa huo mchongo, yani nimesafiri kutoka Musoma kwenda Maswa kupiga show, yani kama A-list fulani hivi, au sio?
Noma sana eh. Mm. Eh. Mm.
Ujira wangu 30,000.
Mm.
So Bizo alikuwa Showtime kwa muda mrefu sana, almost 10 years. So yeye pamoja na Mbudu the Boss na bila kumsahau Mwana Unique.
Mm.
Kwa hiyo kama wamebomoa fulani hivi RFA. Pole sana kwa watu wangu pale, au sio?
Watu wanabomoana tu siku hizi.
Ya, lakini nimependa kwa sababu amekuja na nguvu mpya. So ndo mambo ya media hayo, kwamba Sheikh Mansour wakati anafanya ubomozi hapa Dar, kuna wengine pia wanafanya ubomoaji huko kanda ya Ziwa, au sio?
Mm. Mm. Kanda ya ziwa huko. Mm.
Okay, so back kwa Sheikh Mansour na kauli ya Maulidi Kitenge. Kauli nzito sana hii kwamba jamaa ndo ameteka soko la media, au ni zile kauli za kuongea kuhusu bosi wako?
Mm. Mm.
Yaani unajua kwa mtu kama Maulidi Kitenge hawezi akaongea kitu kuhusu Diamond au Wasafi kiujumla ambacho unategemea kwamba kitakuwa ni mtazamo huru, neutral.
Yeah.
Ataongea kwa kusifia kwa sababu ndo upande ambao sasa hivi unampa
Kula.
Maisha.
kula, unampa maisha. Tukumbuke pia hata kipindi yuko EFM alishahojiwa na ayo hao hao, akaisifia sana EFM. Ushaelewa. Kwa hiyo sishangai kuona pengine Kitenge anakuja na kauli kama hizo, which kiuhalisia huwezi ukasema kwamba Diamond ana run industry ya media Tanzania. Kitu pekee ambacho unaweza ukasema kuhusu Diamond anachokifanya ni kama amekuja kuleta challenge ya ukweli kwenye industry ya media Tanzania, kwa sababu unavyozungumzia ku run industry ya media lazima kweli uwe na misuli, sio tu misuli ya kufanya stunts.
Yeah.
Tuone leo umemchukua fulani, umemchukua fulani. Hata mtu mwingine na mihela yake anaweza kafungua radio leo hii akachukua watangazaji wakubwa wote unaowajua akawaweka pale, lakini is it true kwamba kufanya hivyo ndo kurun industry ya media?
Yeah.
Hapana, sio kweli.
Kuna factors nyingi.
Factors nyingi sana. Unafika wapi? Radio yako ina nguvu kiasi gani? Wasafi tunafahamu hawasikiki nchi nzima, kuna mikoa bado hawajaanza kusikika kabisa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ukuaji wao umekuwa ni wa kasi sana, wanasogea kwenye mikoa mingi sana. Lakini ukija kwenye maeneo mengine ambayo unajua kabisa kwenye upande huu wa mitandao Diamond ameweza kumaster vizuri sana. Jamaa yuko powerful kutokana na fanbase kubwa alionayo, na ndio unakuta kwa sababu dunia imehamia huku sasa hivi, hata mtu ukimwamsha sasa hivi ni radio gani labda kubwa Tanzania, anaweza kukutajia Wasafi, kwa sababu tu ya namna ambavyo maisha, lifestyle imebadilika, watu wako busy sana na mitandao, na huku ndiko ambako Diamond ameweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana sasa hivi kusema kwamba eti Diamond ana run industry ya media Tanzania, it doesn't make any sense. But kitu pekee ambacho nitasema ni kwamba amekuja kuleta ushindani wa kweli, kushindana na magiant kama Clouds ambao tunafahamu wanasikika nchi nzima.
Unakuja kutikisa watu.
Tumeanza kuwasikia muda mrefu. Wao wamekuwa wana ubunifu wa vitu vingi sana. Yaani ukienda kwenye radio wako vizuri, TV walikuwa wamelegalega hapo katikati, lakini sasa hivi ukija kwenye TV wameimarisha pia, wana vipindi vikali sana. Kwa hiyo kuja kushindana na watu kama hawa ambao wana miaka mingi kwenye industry, lakini pia wamejipanga vizuri na vitu vingine, sio jambo rahisi.
Nimpe credits Diamond kwa namna ambavyo amekuwa akipambana siku zote kuwekeza hela, kwa sababu unajua vitu kama hivi, kama una hela huwezi kuwa na jeuri ya kufanya anachokifanya. Mpunga kidogo inabidi uwe wa kutosha, na yeye amekuwa sio muoga kuthubutu katika kufanya vitu vikubwa, kuwekeza na nini. So kwangu mimi naona Diamond amekuja kuleta challenge kubwa sana kwenye industry ya media.
Yeah, na mimi niongezee hapo, nimpongeze ambacho anakifanya Mondi, kwa sababu of course ambacho ameongea Kitenge ni kwa mtazamo wake yeye, ameona labda amekaa pale, amefanya kazi pale na mpaka muda anafanya kazi pale. So kuna sababu za msingi ambazo zimepelekea kuzungumza hivyo. Lakini nini ambacho pengine Mondi amekiongeza katika burudani ya habari, hichi kiwanda cha habari? Tukiangalia kipindi ambacho aliwatambulisha kina Edo, nchi ilisimama kwa muda. Alifanya ishu kubwa sana, akawatambulisha pale na ameendelea kuwachukua watu wakubwa ambao pengine watu wengi hawadhani. So yeye kuweza kufanya kuwachukua watu kama hao wenye majina katika vituo vikubwa ni kuongeza pia changamoto kwa wale ambao wapo kawakuta, kwa sababu ukiangalia Wasafi Media haina muda mrefu sana kama Clouds na baadhi ya media nyingine, lakini sasa hivi ukizungumzia miongoni mwa chombo cha habari ambacho kinasikilizwa, huwezi kuiacha kutaja Wasafi. Naona na angalia muda ambao wapo katika game ni muda mfupi, lakini kile ambacho nakipata ni kikubwa. So uwekezaji unasababisha pengine kuikuza media, watu kuifuatilia, na utaona kabisa ameongeza vitu ambavyo vinafanya wengine kuweza pia kuongeza ubunifu, kwa sababu kwanza kama unakuwa na mkubwa mmoja au wawili ambao hawana changamoto, ni ngumu sana kwa wao pia kujiboresha zaidi. Kwa hiyo uwepo wa Wasafi kuwachukua watu kama kina Kitenge, umeona kuwa unaweza kumchukua mtu kama Oscar kwenye chombo chao kinaongeza ubunifu kwa wengine pia. So ambacho amekiongeza ni hiyo changamoto kwa kila media kutokulala, kwa sababu unajua unapochukua watu kama kina Kitenge ambao wana potential kubwa kwenye jamii, unaongeza kitu kwenye ofisi yako, makampuni pia yanakuja kuwekeza kwenye ofisi yako. So nafikiri ambacho amekiongeza sana kikubwa ni changamoto kwa wengine na kwake pia.
Yeah, na pia labda cha kuongeza pia kwamba amekuja kuongeza kile ambacho Majay alikuwa ameshakianza zamani, kuweka thamani kwa watangazaji. Unakumbuka kipindi kile mpaka Gardner anamchukua Gerard Hando, watangazaji ambao ni nguli, B Dozen kutoka Clouds, ambayo ilikuwa ni haiwezekani kabisa. You can't even imagine kwamba mtangazaji ametoka Clouds anakwenda EFM. Alikuja kufanya hiyo Majay na mshahara mnono alikuwa anawekea. Kwa hiyo ile thamani tulianza kuiona pale, ile thamani kubwa kabisa ya watangazaji. Na sasa hiki ndicho ambacho Diamond anakifanya, na alichofanikiwa zaidi nadhani yeye kwa sasa ni namna ambavyo anawa brand watangazaji wake. Hebu angalia watangazaji wa asubuhi sasa hivi, kina Zembwela, Gerard, Maulidi mwenyewe, Charles Misuti, yani vile vipindi ambavyo wamekuwa wakivifanya siku hizi, wamekwenda Dodoma, wamepiga kambi, angalia namna sets zinavyokuwa. Yani hizi ni aina ya content ambazo kuzifanya kama kampuni yako haina hela, haingizi hela, huwezi fanya, kwa sababu ina involve team kubwa, ina involve watu wafikie hotelini, wavae vizuri, wapendeze.
Ni ngumu sana. Yeah.
Unaona radio sisi tulikotoka huwezi ku afford kama hivyo. Yani ni kwamba mtangazaji hicho kimshahara chako unachopokea ndio wewe ujibrand mwenyewe, au sio? Kwa sababu hela ni ndogo, kampuni haingizi kihivyo. Wakati mwingine kampuni inaingiza hela nyingi, lakini mwajiri hana hilo jicho la kuweza kuweka hela nyingi kwa ajili ya kumbrand mtangazaji wake.
Mtangazaji.
Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kwa mtazamo huo anauongea Maulidi Kitenge kwa namna hiyo, kwamba ana run kwa huo kuweza kuleta thamani ya hata mionekano ya watangazaji wake, kwamba kuna pesa nyingi zinawekwa kwa ajili tu ya kipindi fulani, au sio? Kingine ambacho mnaweza mkaongeza pia baadaye kwenye hiyo. Kingine ambacho Chris alisema hapa online, kwa sababu ubaya wa mainstream media, kuna makampuni yanafanya research, lakini methodology wanaoitumia mara nyingi huwa siamini sana mimi, ni kama kudanganyana. Kuna makampuni kama mawili makubwa ambayo huwa yamefanya research ya usikivu na nani anasikilizwa sana. Zimekuwa zikitoka hizo charts siku hizi hazitoki sana. Lakini methodology wanaoitumia ni wanatumia sample ya watu wachache sana katika mji fulani, au sio, ambao wanakuwa wanauliza kila siku na nini.
Ambao sasa hawa wanakuja kutupa picha halisi ya redio gani inasikilizwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa uhakika kabisa leo hii kusema redio gani Tanzania inasikilizwa zaidi. Ni ngumu. Kila mmoja anaweza akasema mimi nasikilizwa kuliko mwingine, because the numbers hazipo, hakuna methodology hiyo ambayo ni ya ki-electronic ya kujua kwamba, unajua, kwa mfano tumekuwa tukiona kama vipindi tuzo kwa mfano kama BET Awards, Grammy, Oscars, wanasema kabisa au nini Super Bowl, kwamba bana watu milioni 50 wametazama Super Bowl.
Okay. Yeah.
Hizo ni namba exactly, lakini hawezi ukapata hiyo kitu hapa nyumbani kwa sababu hakuna hiyo njia. Lakini mtandao numbers hazidanganyi, au sio? Tumekuwa tukiona hizi listi mbalimbali ambazo za kwenye YouTube kwa mfano, kwa sababu hizi ni kubwa zaidi, kwa sababu njia ya pili kubwa ya watu kutazama content za watu is either YouTube ama Instagram. YouTube zaidi kwa sababu watu wanarusha vipindi live kule. Redio zote kubwa zinafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiona Wasafi ikiwa inazizidi redio zote za hapa nyumbani, au sio? Kwa mfano orodha ya media za Tanzania zilizotazamwa zaidi YouTube mwezi wa 5, Global amekuwa akishika kwa kipindi kirefu sasa hivi, amepindua meza miezi kama 5 nyuma iliyopita, amekuwa akiongoza zaidi. Na this time kwenye May pia amekuwa hivyo. Na hizi namba by the way ni namba ambazo ni pungufu ya zile ambazo zimekamilisha mwezi kabisa, kwa sababu katika sehemu ambayo wanaichukulia I think huwa wanachukua za siku 28. Kwa sababu ukiangalia hata sisi zetu, sisi tumekuwa wanne mwezi Mei, milioni 5.8, lakini kawaida tukiangalia huku ni milioni 6 or something. Kwa hiyo inakuwa zimepungua hivyo. Kwa hiyo kwa mwezi huu Mei tumeona Global wa pili Wasafi na combined na TV pamoja, wakiwa na Global milioni 19.8, Wasafi milioni 19, Millard Ayo 17.3, tunafuata sisi Simulizi, SNS 5.8. Of course sisi tumekuwepo 5 4 hapa na Azam tukigombania hii. Of course Azam amekuwa kwa muda, lakini sasa hivi hapa amekuwa wa 5, sisi tukiwa wa 4. Kuna U Media, East Africa TV, Mpenja na Yanga. Yanga wamekuwa wakitengeneza content zinazopendwa sana na Mbengo. So hizi hapa zinatoa ile picha halisi ya online, nani ambaye ana run, si ndio? Ambapo tumemwona Wasafi akifanya vizuri sana. Hii ni challenge kwa radio zingine.
Yeah, sure.
This ain't good kwao kutokuwepo kwenye list kama hii, lakini naamini kwamba hivi vitu huwa vinabadilika na wanaweza wakachukua hatua hiyo, kwa hatua za kuweza kufanikiwa hapo. Lakini nadhani sasa kwa mtazamo huu wa ki online digital, ndio maana Maulid na wengine wanaoamini hivyo wanakuwa na hiyo nini authority ya kusema kwamba jamaa ana run media Tanzania.
Mimi kitu ambacho naweza nikakiona hapo na reason ya kwa nini pengine Diamond anafanya vizuri online. Unajua ametengeneza mashabiki kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Kuna mashabiki ambao wako tayari kusupport chochote cha Diamond, haijalishi ni kitu gani, as long as kinafahamika kwamba ni cha Diamond, watasupport. Amebarikiwa kuwa na aina ya mashabiki hao. So ndio maana unakuta kwamba show nyingi za Wasafi zinazoenda online zitaangaliwa sana, vipindi vingi vya Wasafi vitaangaliwa sana, na mbaya zaidi ndio ikitokea mwenyewe labda mfano chochote kile yuko involved moja kwa moja, ndio itakuwa balaa kabisa. So unaona kabisa kushindana na mtu kama huyu sio jambo rahisi. Mtu ambaye unazungumzia na followers milioni 15, na ndio maana hata subscribers wa YouTube walipanda haraka sana kwa sababu yeye tu YouTube yake na milioni 7 karibia 8 sasa hivi anaelekea huko. Kupata subscribers wa channel yake haikuwa issue kubwa sana kwa sababu tayari ana mtaji wa mashabiki wengi sana ambao once ni kama umewasha kiberiti tu kwamba guys, nina jambo langu hapa, nipo huku, tayari una flow ya mashabiki ambao moja kwa moja wataingia kuja kusupport na kushikilia kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa sababu nyingi sana ambazo zinafanya Diamond na media yake waendelee kufanya vizuri online. Lakini pia umezungumzia swala zuri sana kuhusiana na namna ambavyo jamaa Amekuwa anaweka hela kwenye shows, watangazaji na nini, like kutengeneza hiyo excitement ya mashabiki kuona kwamba jambo sio la kawaida kawaida. Yaani hata kama ni kipindi sijui cha Good Morning na nini, lakini kuna mzigo umewekwa pale, isiwe tu Good Morning ya kawaida, yani inabebwa kiuzito zaidi.
Mzigo mzito umewekwa pale.
Sasa vitu kama hivi vinatengeneza excitement pia kwa mashabiki nao kuona kwamba yes, tunaangalia kitu, tunaangalia something ambayo iko vizuri. So ukiangalia vitu vyote hivi hapa na namna ambavyo Diamond amekuwa mwenyewe anaonyesha njaa kubwa ya kutoridhika, utaelewa kwa nini pengine amekuwa akifanya vizuri kwenye upande huu wa online. Na ukija pia kwenye hata numbers kama unavyosema, unajua vipindi sasa hivi huu mfumo wa watu kuja kurusha live YouTube na nini, kuna media zilikuwa zinafanya. Mfano mzuri Lilome kipindi kwa Times, by the way, alikuwa na share interview zake na nini, though ilikuwa ni kwenye channel yake.
Yeah.
Times nao baadaye wakaanza kuja kuweka, lakini Wasafi walivyoingia, hata kama kuna media zilikuwa zinafanya huko, sio kwa ukubwa kama ambavyo wao walikuja kufanya. Wakawa wana push content nyingi sana zinakwenda online. Radio ndio kwa mara ya kwanza tumeona hiyo kwamba yani watu wanafanya katika userious mkubwa huo. Watu kwenye ni kipindi cha radio lakini kinaruka live YouTube. So wanapata pia diaspora ambao wako nje sometimes wana miss hivi vipindi, kusikiliza vitu vya nyumbani na nini, wanawapata kupitia mitandao kama YouTube. Kwa hiyo unaona namna ambavyo jamaa wamefanya transformation kubwa sana ya namna ambavyo media inatakiwa irun, kubadilisha, kuongeza vitu fulani ambavyo vimeleta picha na kumpatia nafasi yake kwenye industry ya media. Though kuna majiant ambao wamekuwepo na amewakuta, na kama nilivyosema mwanzo amekuja kuwa challenge vizuri sana, lakini kuna alama ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwenye masuala ya media, ukija especially kwenye masuala ya digital.
Yeah, na pia kwenye kuwapa thamani watangazaji. Ukiangalia show za asubuhi waga zinakuwa zina wafuasi wengi sana ambao wanasikiliza, ambao wale wanakwenda makazini, unajua zile na vitu kama hivyo. So afu show ya asubuhi ya Wasafi imekuwa na mashabiki wengi sana. Unajua ambacho nakiona pia, kwa nini labda unakuta anachukua labda Kitenge, atamchukua Oscar labda Hando, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni pia yanakuja kwenye kipindi kwa kumwangalia mtu kwamba Kitenge yeye ana potential na makampuni fulani. Sasa kama kuna makampuni yanaangalia show yako, yanaweka pesa, na tumemzoea Mondi ni kawaida, sio tu kwenye media, hata katika muziki wake ni mtu ambaye achukulii jambo lake kawaida, hasa akijua pia hapa kuna mpunga ambao labda unaingia pesa nyingi sana ataweka, hata mwekezaji akija au kampuni ikija kwenye issue husika inakuwa na moyo kabisa kuweka hela, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kina thamani. So kwa ambacho nakiona ambacho anafanya kwa watangazaji, muonekano, unajua maandalizi ya kipindi, unajua zile.
Watu wanaonekana wana hela.
Kwa hiyo hata kampuni zikikaa haziji kizembe, kwa sababu tayari ameweka thamani kwenye show, kwenye kipindi.
Yeah.
Na muelewa kabisa kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu unapochukua labda mtu kama Kitenge, atakuja pale Wasafi, utampa pesa nyingi sana za mshahara, utamlipa Gerard Hando, sijui Oscar, ni pesa inatoka hiyo. Kwa hiyo lazima kama mwekezaji pia ategemee kupata matokeo ya kile ambacho anakiwekeza. Sishangai sana kuona kwa nini anafanya makubwa hayo. Wameenda kule Dodoma kwenye ufunguzi wa Ikulu kule, wakafanya bonge la promo asubuhi, usiku usiku, kama vile watu wa asili asili.
Yeah.
Ile pia ni
Jinsi wanavyohoji wabunge kule nini, zile set nini.
wanavyohoji wabunge nini. Kwa hiyo vitu kama vile, unajua kuna thamani ambayo anaipa media yake katika show hizo nini.
Yeah. Media. Yeah.
Watu wengi wanakuwa hawaji kizembe. So kama unakuwa na show kale afu unaifanya kikawaida kawaida, makampuni pia yakija kwako yanakuja kawaida, kwa sababu kuna ukawaida unaonekana.
Yeah. Yeah.
So Diamond tumemzoea sio mtu wa kawaida, ndio maana utakuta show zake hizo anafanya kwa ukubwa sana.
Yeah. Safi sana. Well, kwenye programming, ukiangalia vile vile, of course hii hapa ilianzisha na EFM. Ndio maana nasema kwamba kile ambacho Diamond anakifanya sasa hivi kama mwendelezo wa kile tayari Majay alikuwa amekifanya, kuweka thamani kwenye product zake. Kwa mfano kipindi cha kinaitwa nini, gospel, ni kipindi cha dini cha Lilian Mwasha Masanja, kinaitwa nini,
Cha J.
Cha EFM, Church on Fire.
cha EFM, Church on Fire.
Church of Fire.
Set angalia ilivyotengenezwa kama kanisa kabisa, uwekezaji mkubwa.
Kama kanisani
Lakini Diamond amekuja kufanya hivyo hivyo pia, na yeye ametengeneza kipindi chake cha gospel Jumapili, sehemu hiyo hiyo kama church na nini nini.
Jumapili kile.
Kwa hiyo unaona hiyo ni pesa. Hizi show haziingizi Hela, by the way.
Yeah, kabisa.
Sababu ni ngumu vipindi vya dini kuwa na sponsor, sababu makampuni hayataki kuonekana yako kwenye dini, si ndio? Hivi ni vipindi ambavyo vinakula hela tu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ule uthubutu ndio wamiliki wengi hawana.
Kabisa.
Unaona? Wamiliki hawana si kwa sababu kuna sababu mbili. Pesa wanaoingiza sio nyingi au ni wabahili. Unaona? Kwa sababu ukiangalia investment sijui anaingiza kiasi gani. Ukiangalia investment ambayo anaifanya kwenye kipindi kama hiki cha gospel kwa siku ile, crew nini kila kitu, millions of money. Ama angalia alivyokuwa anafanya kwenye kile kipindi cha kina Lil Ommy.
Big Sen Live.
Yes, ule uwekezaji.
Cha Jumapili kile.
Ile kama music video ile.
Kile alikuwa anaweka pesa nyingi sana.
Na ilikuwa hairudi.
Na unajua wanasema kuna makampuni yalikuwa yanakuja pale kuja kuwekeza, alikuwa anakataa kwa sababu hawafikii kile kiwango ambacho anakitaka. Yaani anawekeza pesa nyingi, alafu kampuni inakuja pale inaweka pesa ya kawaida.
Yeah.
Alikuwa anakataa, na maana ile show ilikuwa haina sponsor.
Yes. Kwa hiyo imagine ana spend a lot kwa ajili ya kuibrand kampuni yake. Kwa hiyo maana yake huyu hapa ana mentality za mfanyabiashara mkubwa ambaye anasema investment yangu hii hapa ya milioni 500 itakuja kulipa baada ya miaka 15.
Yeah.
Ni nani ambaye anaweza kuvumilia hivyo? Ni mtu ambaye tayari kashazoea kuingiza pesa kwa sources zake zingine.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo haya ndio maua ambayo natakiwa tumpe yeye, kwamba ameleta challenge kama ulivyosema kwenye media industry, kwamba watu wasichukulie kawaida kawaida. Tunaona jinsi ambavyo NRG wanavyofanya, kwa mfano Nairobi, wanavyofanya Kampala, radio yao mpya sasa hivi. Mimi nasema hivi, wale niliwahi kuandika hivi karibuni nikasema hawa jamaa wakisema wafungue, kwa sababu ninavyoona hawa wana hiyo mentality ya kutaka kufungua redio katika kila big city East Africa. Kampala tayari wapo na hawana hata miezi mingi. Kama wakija hapa Tanzania kwa mentality ile, hawa ndio ambao wanaweza wakamtikisa Mshe Mansuri na kina Majei, kwa sababu hawa wanakuja na mzigo. Kuja na mzigo, alafu wanakuja na activation na mbwembwe na kuweka hela. Unaona kitu ambacho ndio nakiona Sheikh Mansur, Majei, Clouds wanakifanya. Kwa hiyo ushindani hutakuwa mkubwa, na kikweli mimi redio zingine nina tamani pia wangeweza kufanya hivyo. Naamini kwamba sio rahisi, sababu inahitaji uwekezaji mkubwa, labda hela wanaoingiza sio kubwa kihivyo. Lakini kwa nini tumekuwa tukizungumzia redio tatu peke yake hata kwenye hii discussion, EFM, Wasafi, Clouds?
Na Clouds.
Lakini kingine ambacho nataka kuongeza hapo ni kwamba mmegundua hivi karibuni exclusive interviews ambazo hawa jamaa wanazipata. Kwa mfano, ni juzi tuliona Clouds wamefanya exclusive na Feitoto. Unajua hizi ni zile very very exclusive, kwa sababu huyu ni mtu ambaye huwezi mpata kirahisi.
Wanaua kweli siku hizi, hatari.
Ni kwamba amekataa kuzungumza na media nyingi. Siku hiyo mmempata ninyi, maana yake hiyo ni big exclusive.
Yeah, kubwa sana.
Unaona, lakini tumeona Wasafi walichokifanya kumpata rais wa Yanga, mchezaji ule goalkeeper wao Diarra na msemaji Ally Kamwe muda mfupi baada ya kutoka Algiers.
Rais, yeah. Goalkeeper.
Na ukiangalia sasa hizi exclusive interviews utaziona zaidi sasa hivi Wasafi na Clouds.
Na Clouds, yeah.
Unaona? Na hizi hapa zina involve logistics nyingi sana. Kuna kusafiri, kulipa posho watu na nini. Ni nje ya programming ya kawaida.
Yeah.
Au sio? Unajua program ya kwenda nje na ya ndani ni tofauti kidogo, au sio?
Tofauti, tofauti.
Kwa hiyo naona hivyo, na ndio maana sasa hivi unaona kwamba hata benki kubwa zinafanya kazi na hawa.
Yeah.
Marathon ya CRDB iko na Clouds. Marathon ya NBC ipo na Wasafi. And labda NMB watafanya na EFM.
Safi. Yeah.
Nafikiri FM nao kuna activity walikuwa na
Walikuwa na benki, yeah.
NMB
marathon nafikiri.
Yeah.
itakuwa kwa hiyo wameshajigawa.
Yes, NMB nafikiri.
Kwa hiyo kuna huu ni utatu mtakatifu. Je, Sahara Communication, Times FM, East Africa, Radio 1 na ITV wako wapi? Ndio maana we keep talking about these guys, kwa sababu wanaweka hela nyingi ambayo mwekezaji nje anaona, ndio maana anaweza kuweka hela yake pia pale, kwa sababu wana attract more.
Wanasema huwezi kutegemea outcome kubwa wakati ambapo hujaweka input ya kutosha.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Ndo Falsafa ambayo tunaweza tukaitumia kuzitenganisha hizi media tatu na media nyingine. Times of course ni media ya muda mrefu ipo, na hizo zingine. Kuna TBC pia. Sawa, wanangu wa TBC ambao wanasikika mpaka ndani vijijini
Yeah.
Sasa wale wa taifa
huko, lakini yule unajua imekaa kitaifa taifa sana.
Wale wanaruzuku wale.
Hawana shida, yes, hawana shida. Lakini sasa wale ukiangalia hawako tena hata kiushindani.
wale wa taifa wale
Ukija kuzungumza sasa, ndio maana utaishia kuzitaja hizi media tatu ambazo tayari zina watu ambao nyuma yake wanafahamika, ni wao wako in 100% kwenye masuala ya haya media. Yani mtu ameingia na miguu yake yote miwili, hakuingia kujaribu biashara, hakuweka hii kama ni side job tu ama ni kisehemu kingine cha uwekezaji.
Yeah.
Ndio maana unakuta mtu kama Majay hajiulizi mara mbili kufumua kibubu chake, jenga jengo lake, lot of money tunajua zimekatika pale. Ukienda Diamond ndio hivyo, ana stand, anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba analeta competition ya kutosha kwenye game. So vyote hivi sio vyepesi kama uko vizuri. Lazima kidogo uwe vizuri na kweli uwe una nia na kuamini katika kile ambacho unakifanya. Na imekuwa na impact kubwa kikweli kwa Diamond. Unajua kwa kipindi ambacho amekuwepo, ingekuwa tu kusema hana fedha, hata kama angekuwa maarufu kiasi gani, kama angekuwa hana hela asingekuwa hapa.
Yeah.
Yani asingekuwa na uwezo wa kutikisa hivi ambavyo ametikisa, kwa sababu sidhani kama umaarufu ungeweza kuwalipa kina Kitenge, wale wote kina Oscar Oscar sijui na wengine ambao wako pale.
Haiwezekani.
It's money, au sio? Pesa imewekezwa na ndio hicho ambacho kinaonekana sasa hivi. So lazima tuelewe katika uwekezaji wowote ule, ukiamua kuwekeza basi yes, know the risk. Risk hiyo kubwa ni kwamba lazima account kidogo zitatingishika, maumivu yatakuwepo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Hata mapato yake huwezi ukalinganisha mapato anayopata Wasafi na vituo vingine ambavyo unaona uwekezaji wake kabisa ni mdogo, kwa sababu demand pia ya makampuni, I mean makampuni yanavyokwenda pale, kama unavyosema charges zake zinakuwa sio za kitoto.
Yeah.
Inawezekana ni tofauti kabisa na media nyingine ambazo unajua kabisa like wamekuwa wana invest, lakini sio kwa kiasi kikubwa ambacho mtu kama Diamond amekuwa anakifanya. So kwangu mimi nafurahi na naweza kusema, unajua sasa hivi jamaa akaibadilisha media industry, imekuwa kama ambavyo tumekuwa tunazungumzia wasanii, fulani sijui kafanya nini, fulani kafanya nini, ndio imekuwa media na nguvu hivyo. Zamani ukirudi miaka mingapi nyuma huko, hata kama ilikuwa discussion basi ilikuwa ni kwa wadau tu labda wa media na nini, sio direct mpaka kwa mashabiki ama walaji wa chini kabisa wale.
Yeah. Tunaona mabishano mtandaoni yalivyo.
Yes. Sasa hivi ukipita kwenye page zao sijui Wasafi, FM Clouds, unakuta tayari kuna hizo discussions zinaendelea huko. Kwa nini yote hii imeletwa na Diamond Platnumz? Kipindi kile Gardner amekwenda EFM, ilikuwa ni story kubwa kwa wadau wa media. Lakini ukienda mashabiki, yale mashabiki unajua uwezo ukakuta hizi wako serious ni discussion hizi imezua mtandaoni, labda watu wa jamii wale, kwa sababu na Twitter nini, kuna wale watu fulani hivi ambao wao wanajionaga ni wasomi wako smart, lazima utakutana na hizo kitu.
Yeah.
Lakini nazungumzia wale mashabiki wa kawaida kabisa ambao mtu amejiunga bando lake leo, ameingia kuona nini kinaendelea, naye ana join in kwenye conversation. So hicho ni kitu ambacho Diamond amekuja kukileta. Tumeona sasa like mashabiki wale wa kawaida sana ambao wamekuwa ni wasikilizaji wa radio kwa muda mrefu, nao wameingia kwenye kushabikia huu, nani kafanya hiki, nani kafanya hiki, Mansuri kafanya kile. So ni kitu kikubwa sana kikweli, kwanza kuipa thamani kama ambavyo tumezungumza industry ya media. Sasa hivi mtu akuchukulia tena kirahisi rahisi. Na unaona namna ambavyo hata watangazaji wenyewe namna ambavyo wanahisi ile thamani ambayo jamaa ameweza kuitengeneza. So shout out kwake, na vyote hivi tunasema vinawezekana kwa sababu moja kubwa ya investment. Kitu ambacho nilikuwa nasema siku zote, unajua tulikuwa natamani kuona vitu vipya kwenye media kwa maana ya vipindi na nini. Nikaja nikajiuliza baadaye, unajua ni ngumu leo useme okay, Wasafi ameanza aje na show mpya kabisa ambazo hatujawahi kuziona. It's hard kwa sababu asilimia kubwa vitu vingi vimeshafanywa.
Yeah.
So unachokifanya wewe ni kuchukua kile kiboreshe. Nakumbuka Ruge nilisikizaga moja interview yake zamani sana. Kipindi kile Majay amekuja na masuala ya Singeli. Unajua EFM ndo alianza na hiyo mambo.
Yeah.
Ruge akahojiwa akasema kwamba unavyoona mshindani wako ana kitu, sawa, kitu nacho kinapendwa, kinafanya vizuri, na wateja wako pia wanakifuatilia hicho kitu, kwa nini usikichukue hicho kitu ukawapa wateja wako ukaongeza nakshi kidogo ukakiboresha tu? Ndio ilikuwa ni majibu yake kwa nini pengine na Clouds nao wameingia kusupport Singeli, kwa sababu nakumbuka anaitwa nani yule
Ndio mpaka wakamchukua
Kicheko.
Kicheko, yes, wakamchukua Kicheko wakawa naye na wao wakaanza kuipush Singeli.
Kicheko, yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Majay alileta na kweli ikawa na impact kubwa, Waswahili Uswahilini kweli ikawa mambo yanaonekana yanaenda. So yote yanakuja kwa sababu gani? Diamond naye unaona alikuja Akaanzisha media yake, lakini vipindi vingi ukuta hiki labda akachukua idea sehemu fulani, hiki akachukua kwenye media fulani, yeye kaongeza tu vitu vingine. Mfano kuleta michezo asubuhi, kuna media zilikuwa maybe kuna zingine zilikuwa zinafanya vizuri sana, lakini waliofanya katika ufanisi mkubwa sana ni EFM ambao walileta michezo, yes, asubuhi.
Yeah, walianzisha hiyo michezo ya masaa matatu kama kipindi, gap kubwa hilo. Yeah.
Yeye naye pia ilikuwa haipo.
Ilikuwa haipo, vipindi vilikuwa nusu saa tu jioni.
Yeah, ilikuwa ni kama segment kinakuwa added kwenye show. Mtu anakuja anazungumza michezo pale, amemaliza.
Yeah.
Lakini ile kufanya kama full show kabisa, watu wako serious, wanafanya uchambuzi wa michezo, Majei ndo alikuja kuleta hiyo kitu.
Radio 1 sasa hivi wana show ya michezo saa 7 mpaka saa 10, wameua show za mchana zile.
Umeona sasa? Kwa hiyo
Wanapiga sports tu pale.
Na sasa hivi ukiangalia show za michezo zimekuwa zina nguvu kuliko show zote.
Very powerful, yeah.
yeah, sasa hiyo ni revolution ambayo ilifanywa na watu wachache, lakini baadaye imekuja kuleta effect kwenye industry nzima. So Diamond naye amekuja akachukua hiyo kweli, kaweka michezo asubuhi, kaongeza ubunifu wake. Unaona kabisa kwamba
Na ndo moja ya show ukiangalia hata namba za YouTube inafanya vizuri sana, ile live wanaotazama muda ule.
inafanya vizuri. Yeah.
Yeah.
So hii ikanipa majibu ya kwamba muda mwingine usilaumu tu watu kwa nini hawaji na vitu vipya, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanya vizuri. Kukibiti hiki kitu utakiwa kuleta kitu kipya, lazima kweli hata kama unaleta kitu kipya kiwe na uwezo wa kufunika haya ambayo yapo sasa. Kama haiwezekani, chukua hicho, boresha, then tunaendelea mbele.
Okay, kuna kitu ambacho ulikiongea Chris, kwamba ukubwa huu wa Wasafi ulivyo, hizi numbers tunazoziona inachangiwa sana na fanbase alionayo Diamond Platnumz.
Yeah.
Tuchukue mfano Diamond anaondoka hivi, Wasafi haihusiki nayo tena, unahisi ita drop?
Tulishaongea hicho kitu na nikasema kwamba Diamond bado naona kuna changamoto kubwa sana ya kuitengeneza Wasafi kama taasisi.
Tatizo kubwa.
Okay.
Ni taasisi kwa maana ya mfumo, ina watu, ina waajiri, sio HR, sio manager, nani. Lakini in reality sio taasisi. Taasisi kivipi? Taasisi ni kwamba haijalishi investor yupo ama hayupo, mambo lazima yaendelee. Yaani kwa mfano Diamond ni mwekezaji. Yeye sio kwamba anatangaza, ila yeye ni kama mwekezaji, mmiliki, ameajiri watu.
Miliki.
Siku Diamond hayupo, tunaamini zile sources za income ambazo zilikuwa zinaingiza hela, kuna watu walikuwa na run, si ndio?
Yeah.
Wataendelea kuzisimamia na kuisimamia kituo. Hasa hicho kitu sikioni kwa Wasafi, kwa sababu asilimia kubwa ya wasikilizaji na mashabiki ni fanbase ya Diamond ambayo ya kwao.
Wanaitreat kama ya kwao.
Na ni kwa sababu ya Diamond.
Yeah.
Diamond ikitokea leo kesho hayupo, I don't think kama Wasafi itaendelea kuwa vizuri kama hivi ambavyo ilivyo. Na pengine kukatokea hata mpasuko mkubwa sana ambao ukavuruga kila kitu.
Kwa sababu si ni mashabiki wa msanii, hata kama akiwa yupo, kwani wataondoa mapenzi kwa msanii?
Kwamba
Yani hivi ikatokea, of course ni kampuni yake, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha kufikirika. Lakini tunasema kwamba Diamond hahusiki na Wasafi kabisa, ama imenunuliwa, imekuwa labda Embe FM.
yeah.
Hapo
Si ndio?
No, hata mtu akanunua brand ya Wasafi hivyo hivyo, sawa, imeitwa tu Wasafi,
Alafu watu wakajua kwamba Diamond
basi
imenunuliwa, yes,
hahusiki hapa.
wakijua kwamba Mondi hapo
basi
Hahusiki kabisa.
hahusiki, ishakwisha.
haiwezi kuendelea.
Issue kwamba hapo kuna vitu vingi sana. Inakuwa mbaya zaidi kama ikatokea mashabiki wamejua kwamba Wasafi Media sasa hivi Sheikh Mansour hahusiki, yani hayupo, kwisha.
Yeah.
Umeona, kwisha kabisa. Lakini ikatokea labda bahati mbaya hayupo, labda ndio hayupo katika mazingira ambayo sio kwamba yani si unaelewa kwamba hayupo, lakini ameondoka akiwa bado ni bosi wa Wasafi Media.
Yeah.
Kuna kidogo ndiyo itapungua nguvu, lakini tofauti na kwamba wakaja wakajua kwamba Sheikh Mansour hahusiki na Wasafi japokuwa yupo labda sehemu nyingine, hiyo inaweza yani ika drop kabisa. Umeona, ikapotea.
Mashabiki watahama.
Watahama naye.
Yale mapenzi yatapungua.
Watahama naye.
Yaani kifupi kwamba uhai wa Wasafi unategemea Diamond.
Yeah.
Diamond asipokuwepo, basi tegemea ni muda mfupi sana Wasafi itarudi chini sana, kwa sababu unajua hivi vitu bwana ni karama tu za watu wanapewa.
Yeah.
Yeah, katika kuongoza.
Uwezo, unajua kuna watu wamebarikiwa hiyo kwamba yeye ana uwezo wa kuongoza watu, yeye ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwingine anaogopa kuvifanya. Ukiangalia mambo ambayo amefanya Diamond, kuna wakubwa, media makubwa yamekuwepo kwa muda mrefu, ila kuna vitu hawajavifanya. Mbwembwe zile za kuwatreat watangazaji, si mara ma helicopters sijui wameletwa na nini, mikwara yote ile pale. Mabosi wengi wa vituo vya radio hawezi kufikiria vile, eti mimi nipoteze hela nilipie gharama za kukodisha helicopter sijui kama saa ngapi ije ilete wafanyakazi ambao naweza nikawachukua tu wakaja, hela inarudi vipi?
Hiyo hela inarudi vipi?
Sasa mtu mwenye roho kama hiyo, hawa watu waga tu wamebarikiwa kuwa na roho zao wenyewe, kwa maana kwamba okay, fresh, natoa milioni 300 hii naiteketeza, najua itakuja kurudi tu siku moja. Sasa nasema mashabiki wataondoka kwa vingi, ama redio itapoteza nguvu kwa vitu vingi, kwa sababu tayari umeondoa ile passion ambayo nyuma yake ilikuwa na mtu ambaye amezaliwa nayo tu yeye hivyo, kwamba anapenda, ni mtu wa kuthubutu, ni mtu wa kufanya mambo kwa ukubwa kwa kiasi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kama ikitokea hayupo ama amejiondoa, yuko pembeni, I don't think kama Wasafi itaendelea kufanya vitu vikubwa. Inaweza ikaendelea kama media ikarun kama kawaida, lakini not katika ile level ambayo tunaiona sasa hivi.
Mfano mzuri ambao uko hai kabisa, tuangalie jinsi ambavyo anatambulisha watu wapya kwenye media yake. Anakuwa front, utamuona wataandaa teaser, unajua zile, atashusha kioo, ataangalia kwa matambo, vitu kama vile mashabiki wanavyoona wanachukua kwa ukubwa sana. Tunashumu labda hayupo, nani ambaye atakuwa anasema nafasi hiyo sasa, kwamba labda kuna mtu mpya anatambulishwa, zile mbwembwe, unajua kuweka watu kuwa na utayari, kwa sababu yeye tu akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba labda mtu fulani anakuja labda Jumatatu, kuna kitu kipya au kuna mtu mpya atatambulishwa, mashabiki wanakuwa tayari kujua ni nani, kwa sababu yeye waga anavaa tukio husika, anaweka nguvu yake katika kumtambulisha msanii, mfanyakazi mpya labda mtangazaji mpya kwenye media yake. Akiwa hayupo yeye, najiuliza nani ambaye pengine atavaa viatu vya Sheikh Mansour kwenye kutambulisha watu wapya, kwenye kuinadi media yake, kwa sababu anakwambia kwenye media yake kila mtu ni star paka mlinzi. Kauli yake tu ile. Mtu mwingine labda ipo Kigoma huko, anaamini kweli Wasafi pale paka mlinzi star. Kauli yake moja tu inapa mashabiki kuamini kweli ukiwa Wasafi, uwe mlinzi, mtangazaji yoyote yule, dereva atakuwa ni star. Kwa hiyo ana nguvu ya maneno kwa watu, ana nguvu ya uandishi, akiandika watu wanaamini, ama akitokea tu yeye picha yake kwenye mambo hayo ya kutambulisha watu wapya, watu wanakuwa wanaamini kwenye kile ambacho yeye anakiamini. So akiwa hayupo, najiuliza hayo yote atayafanya nani? Kwa hiyo ni kweli kabisa itakuwa ni shida sana.
Good news kwa mashabiki wa WCB, wa Wasafi na Diamond kwa ujumla kwamba the guy is there to stay kwa sababu ni kampuni yake na atazidi kufanya mambo makubwa zaidi.
Yeah.
Na umegusia kutokuwa na jambo dogo kwenye mambo yake. Tuliona kwenye 4 alivyofanya zile launching zake na pesa aliyomwaga kwenye promotion, ambayo na mimi na uhakika kabisa hela aliyoingiza na promotion aliyoweka kwenye 4 pengine zinaweza zikawa labda ziko sawa ama alirudisha tu ule wekezaji, yani sio kama alipata faida kubwa, but huyu jamaa anafanya kwa ajili ya kesho.
Yaani sio kubwa sana, faida kubwa.
Kwa hiyo ule ubishi ule ndo ameuleta kwenye media, na naona kabisa kwamba media iko kwenye damu yake. Sasa huyu ni mtu hatari sana. Nakumbuka kwenye post moja Martin Kadinda aliandika, yani unachokifanya leo ni kile ulichokuwa unaniambia kwamba mimi nikifanya hivyo, yani ni mtu mwenye maplani yake. Unajua Mondi yuko hivyo Yani anawazaga vitu fulani vikubwa, yani mtu ashuke hivi, idea nyingi za hata kila anachokiongoza nyingi huwa ni zake mwenyewe. Yani ni mtu mwenye that creative guy, au sio? Kwa hiyo naamini kwa hiyo engo sasa ya turudi kwenye kila alichokisema Maulidi Kitenge. Tumekataa kwamba sio kwamba ana run media, ila ameleta challenge
Challenge.
Changamoto.
ambayo imewaamsha wamiliki wengine, na of course wengine bado wamelala, but huyu jamaa haonyeshi kwamba ata stop, maana ataendelea kuweka nguvu na uwekezaji huu mkubwa. In the next 10 years, Mungu akimjalia kuwepo na nguvu na kila kitu, pengine hiyo inaweza ikawa kweli sasa.
Sema wengine si kama wamelala, sio hela.
Wengine wanayo.
Beregwa.
Okay, mfano mzuri kabisa. Lini mara mwisho umesikiliza Uhai FM?
Kuna radio inaitwa Uhai?
Yeah.
Radio gani?
Radio ya Azam ya Bakhresa.
Uhuru inaitwa.
UFM.
Uhai.
U, si U,
So Uhuru.
UFM.
UFM.
Si ndio Uhai?
Uhuru bwana.
Ni Uhuru? No, sio Uhuru.
Si ndio?
UFM.
Ni Uhai.
UFM maana urefu wake ni si Uhuru.
Ni Uhai.
Uhai.
Why?
Yeah. So ni UFM.
Kuna uhuru, kuna uhai.
Uhuru ni radio ya CCM.
UFM.
Okay.
Okay.
UFM ambayo ni ya Bakhresa.
Mara mwisho.
Sema challenge yake kubwa pengine pia ni iko frequency mbali sana, 107 huko na ngapi. So unajua Watu wengi waga wanaishia hapa kwenye 88, 90, yani 102 ngapi, watu wanaonaga uvivu kidogo, kwa sababu of course kwenye magari wasikilizaji wengi sana wanasikiza redio sasa hivi bado kwenye magari, kwenye simu hiyo sio issue.
8 mpaka 90 hapo.
Lakini why nimeitaja UFM ni kwamba ni redio nzuri sana ukisikiliza programming. Moja kati ya redio ambazo sound yake imetuniwa vizuri kuliko redio zote nilizowahi kuzisikiliza. Ukimsikia mtangazaji, hizi haya masauti yetu sisi haya, tukipewa zile mic zile, watu watakataa. Tuta sound vizuri mno, yani mtangazaji unamsikia mtu akiwa na vokali, yani anasikika vizuri. Lakini ndio hivyo, haipo hata kwenye discussion ya redio zinazozungumzwa hapa, but ni mmiliki wake ni mtu mwenye pesa.
Nafikiri kuna swala la passion hapo, tarudi pale pale. Unajua ukiangalia Azam walivyo, wale chimbuko lao ni biashara. Ndio maana angalia kwenye biashara, sijui vinywaji nini, vitu vyao ambavyo wanawekeza nguvu kubwa sana, au sio?
Yeah.
Kwenye mpira nitakuja vile vile, nitakuja kwa nini, nitakwambia kwa nini nimetoa mfano wa mpira. Timu ya Azam wanafanya vizuri, lakini mimi I believe Azam walikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya pale. Akawa na uwezo wa kuchukua mastaa wote unaowajua Afrika kwa sababu hela ipo, au sio?
Sababu hela ipo.
Na akafanya vurugu zote. Lakini kwa nini? Ni mtu ambaye kidogo kidogo labda anataka okay, klabu ijiendeshe yenyewe. So mimi niwekeze hela nyingi sana, ila fedha zangu nyingi nitaweka kwenye biashara zangu nyingine. Ndio maana unakuta haipiti siku hujamgusa Bakhresa. Utakula chapati unga wa kwake, sijui utakunywa juisi, maji umemgusa yeye. Kuna vitu vingi, ice cream na vitu vingine vingi sana. Hizi media nafikiri hata hii team sio kuanzisha na nini. Unajua ni yule mfanyabiashara ambaye amefika katika point kwamba okay, now sihitaji kujitangaza kupitia kwa watu wengine. So acha nitengeneze sources zangu mwenyewe ambazo naweza nikawa nazitumia katika kupromote biashara zangu. Unaweza kuangalia kwa engo hiyo hapo. Ndio maana unakuta hata hizi media kama unasema UFM, huwezi ukategemea kusikia sijui mtu kambeba mtangazaji mkubwa sio kamleta. Na hata hiyo frequency alikuwa na uwezo pia kununua frequency ya chini yake. Kuna watu wamenunua frequency wameshikilia wanayo, si inajulikana hiyo.
Yeah.
Watu wanayauza huko. Angeweza pengine
Za 90 na ngapi watu wanazo, wanaziuza mpaka bilioni.
mpaka bilioni angeweza kumvua mtu yoyote yule na akalipa hela, hela anayo.
Yeah, anaweza hiyo. Yeah.
Lakini kwa nini? Sio mtu ambaye anaifanya kitu kama hiyo kama ni passion. Passion yake ni biashara ambazo hizi nyingine. Ila huko industry media unaweza ukaifikiria kwamba maybe amekuja kwa sababu anahitaji pia promotion, ndio maana unakuta vinywaji vyake vinakuwa promoted kwenye hizo.
Kabla hujaendelea, labda nikurekebishe kidogo tu hapo. Pengine labda passion haipo sana kwenye redio peke yake, lakini passion ya kwenye media, TV na kampuni yenyewe ni kubwa sana.
Yeah. Oh yes, yes. Kwenye radio nazungumzia.
Hapo
Yeah.
Kuna radio kidogo hajaweka nguvu. Kwa sababu gani nimesema hivyo?
hapo sawa.
Ukiangalia hivi karibuni Bakhresa amekuwa akifanya investment kubwa sana kwenye kampuni yake. Angalia hii karibuni amezindua ile DTT, ile Digital Terrestrial Transmission, zile ni mfumo wa utangazaji wa kidigitali kwa njia ya masafa ya chini.
Minara ile.
Hiyo ni hela nyingi sana. Hiyo DStv ndio wanatumia South Africa kule. Yeye kaweka ma billions of money, bilioni kama 50 sijui, si mpaka rais akaenda kuzindua mpaka yule mtoto akakaa kwenye kile kiti.
Yeah. Yeah.
So investment kwenye media, ile core business ya kingamuzi, kisimbuzi wanasema siku hizi, ni kubwa. Very passionate about that. Yani hiyo kwa kweli ni maua yake tumpe. Lakini nadhani kwenye radio kidogo ndo bado hajaweka nguvu. Pengine anaweza kuweka baadaye, na baba principal kubadilisha kidogo kama hiyo, kwa sababu anaweza kuchukua mtu yoyote.
Yeah.
Labda yeye sio nini, sio muumini. By the way, tunazungumzia watoto wake sababu watoto ndio wanasimamia
Vitega uchumi hivyo.
vile vitengo. Kwa hiyo kuna mwanaye ambaye anasimamia media. Labda yeye sio muumini sana wa mbwembwe.
Wa radio. Na kingine unajua kwenye ukiangalia hapo mfano hai, ukienda katika ofisi zao pale, ukiingia kwenye ofisi yao ya radio, sio kwamba ni kali kiivo, haina maajabu kama labda let's say labda ya FM au wapi, lakini angalia
Yeah, ni kawaida.
Vipi TV?
TV
TV ni balaa.
TV.
hatari.
Yaani ukiingia sema da huyu jamaa kweli. Yaani ile radio ipo tu kama vile
Kama mwana yatima.
lazima iwepo.
Mtoto yatima.
Lazima iwepo, wafanye michezo, wafanye nini kama anavyosema Chris, watangaze kwenye radio yao.
Yeah.
Lakini ukiangalia nguvu kubwa ipo kwenye TV.
TV, yes. Kule ndo anamwaga pesa.
Mavifaa yale nini, yani mule ni hatari. Ila radio
Na hata ukiangalia pia watangazaji ambao wameweka kwenye TV, manguli
Yeah.
Yeah.
wote wapo kwenye television.
Kwa hiyo ile nguvu nyingi sana kwenye TV.
Kwa hiyo kwake yeye ni swala la uamuzi tu.
Yeah.
Ya kuamua.
Swala tu la kuamua, guys, yani nahitaji kubadilika kidogo kwenye radio. Hebu tikise kidogo, kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo.
Na ndio maana unajua Azam haumfikirii kwenye upande wa radio, ila ukija kwenye TV nani anaweza kumbiti Azam?
Yeah. Man.
Kule ni balaa.
Hakuna.
Unaona?
Kule
Yaani yeye alichagua engo yake tu.
pesa anaomwaga kwenye sports kwa mfano, pesa anazowapa Simba, Yanga na nini, ule udhamini wake ule, that's a lot of money.
Sio mchezo, yeah. Yanga.
Sasa imagine akisema bilioni 5 hii hapa redio ituamshe jamani.
Yeah. Tunawachukua wote hawa wanaosumbua sumbua watangazaji hawa. Kitenge akisema kesho labda amchukue Kitenge, si moja tu.
Inawezekana kabisa.
Kitenge kamsifia Sheikh Mansour juzi.
Kitenge ni hela.
Wakiamua kumchukua kesho Kitenge.
Sheikh Mansour anakuambiaje? Mkataba ambao sasa hivi amesign na Kitenge anasema mkataba ambao amesign na Sheikh Mansour sasa hivi ni mrefu, lakini kila mwaka wanakaa na kuangalia vipi mambo yamekwenda vipi, lakini ana top up tena.
Kitenge. Na yeye.
Unaona, kwa hiyo ni
Kwa hiyo unaongezeka kila mwaka.
yani unajadilika kwa kila mwaka.
Okay.
Ni labda mkataba wa miaka 10, lakini ambao kila mwaka mnakaa tena mnaanza kuangalia vipi kuna kwa haja ya kuongezewa zaidi ama vipi.
Vipi hapa?
Lakini amesema yeye ni sasa hivi amefungwa na Sheikh Mansour.
Hajatokea mtu mwenye hela zaidi ya Mansuri.
Sikasema tu pale. Mimi nakwambia kesho labda Azam wakimtaka Kitenge kesho, anaondoka vizuri tu yule.
Anasema hapo ametulia, amefika.
Na Kitenge sema maneno mengi yule.
Alisema hivyo. Nimeangalia interview yake, unajua miezi mitatu tu amehojiwa, anazungumzia EFM. Na akawa anavyoongea uwezo kufikiri kama anaweza kuondoka EFM.
Bwana, nimefika hapa mimi.
Sasa ni miezi mitatu nyuma, miezi mitatu baadaye yuko Wasafi.
Alafu anavyoongea kwa serious sana.
Money, money, money.
Wewe kumbuke kipindi kile ametoka EFM kuja Wasafi, alikuwa amevaa jezi ya Wasafi ya EFM, akaivua sijui akitia moto, kumbuka?
Nakumbuka.
Ile safari ya kwanza ile kutoka EFM kuja Wasafi, alipiga kama kitangazo kwa video fulani hivi, huyu bwana ameniniwa, akavua jezi ya EFM akaitia moto.
Yeah.
Kwamba yeye ndio mimi sitaki tena, afu baadaye tena akarudi tena EFM.
Kuna hata kipindi anaondoka Wasafi, si ilisemekana kwamba wao wamenyang'anya account za Instagram, kuna vitu vilizungumzika.
Yeah, kulikuwa kuna kama mgogoro fulani hivi kwa amani, kama kuna povu fulani.
Hakuondoka, yani ilikuwa inaonekana kama haikuwa kwa amani. Kuna mtu angetegemea kwamba jamaa angerudi, lakini pesa imemrudisha.
Yeah.
Kwa Kitenge yeye bwana, yeye anaangalia Beregwa tu.
So
Kwa hiyo kuconclude hii kitu ni kwamba tunafurahi kuona investment inayofanywa na hawa wote ambao tumewazungumzia hapa, na naiona ikiendelea zaidi, lakini natamani pia kuona wamiliki wengine, Mungu awajalie vile vile na wenyewe waweze kuwa na hizi tambo mbwembwe na nini, au sio?
Sure.
Sababu naamini kwamba wafanyakazi wa hizi redio zingine ambazo zipo rank moja na hao tunawataja wanatamani kuona hivyo vitu.
kitu ambacho watu wamiliki wa media wanatakiwa wakae chonjo.
Kweli.
Diamond kama akifanikiwa kuifikia mikoa yote Tanzania, itakuwa ni disaster kwa media nyingine, kwa sababu kwa mikoa hii michache ambayo anasikika ni balaa kiukweli, wanafanya vizuri sana.
Yeah. That's trouble. Yeah.
Sasa imagine amekava sehemu zote mpaka kule vijijini kabisa wanamsikiliza. Unajua tunarudi pale pale, unajua kuna watu okay, na niwashie redio ya Diamond. Unajua kuna wale wazee wanamjua tu Diamond.
Yeah.
Kwa hajui kwamba hii ni Wasafi, sijui ina timu na nini, anajua hii ni redio ya nani, niwekee redio ya Diamond.
Yeah, Mondi.
Wale wazee wakiweka frequency waga zibadilishwe wale.
Sema sawa, wazee hao wazee ni mara nyingi Clouds. Wasafi vijana vijana, wale mashabiki zake wazee wengi mikoani Clouds FM.
Kuna huko kijijini, huko vijijini ukienda, Diamond ni mkubwa mzee. Yaani ukienda kuna watu ambao mpaka leo yani wasikie chochote as long as kinamuhusu Diamond wako front. Of course utaenda kwenye masuala ya TBC na nini, kuna wazee au ni TBC tu muda wote. Kuna watu wa Clouds, wa Cloudsania, au sio?
Yeah.
Lakini still Diamond, na ukiangalia kama unavyosema hata kama ni vijana, namba vijana bado ni kubwa kuliko watu wazee.
Hiyo sawa, lakini wale wazee miaka 50 60.
Akifanikisha kufika mpaka huko vijijini ama maeneo mengine yote ambayo hajafika, I believe itakuwa ni habari mbaya sana kwa media nyingine.
Let's wait tuone, lakini pia natamani kuona pia wadau wengine wapya wanakuja wenye nguvu zao.
Yeah. We love to see that.
Yani mtu anakuja, just imagine labda Dewji FM. Au sio? Kwa sababu nimeona kama jambo ameweza kufanya kitu kama hicho. Makampuni mengi makubwa yanajiassociate sana na media, sababu unarahisisha kupeleka product yako vizuri, lakini pia ni investment nzuri sana, baadaye inaweza ikakulipa, kwa sababu media ipo to stay na makampuni yataendelea kutangaza mpaka dahari, au sio? Mpaka milele, kwa sababu ndio hivyo biashara zinaendelea, au sio? So wewe mtazamo wako ni upi hapa? Niambie kitu gani ambacho ungependa kuchangia katika mjadala wetu huu. Lakini swali ni lile lile kama ambalo tumeliuliza kwenye heading ya story hii. Je, Diamond Platnumz Kama kauli ya Maulidi alivyosema ana run media industry kwa sasa. Sisi tumekueleza michango yetu, lakini pia wewe unaweza ukawa sehemu nzuri sana ya mjadala huu, au sio? Karibu, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hii hapa ni recap. Tunarejea tena kwa ajili ya jambo jingine.